Kufuatia kadhia hii ya kuporomoka sehemu ya jengo lililokuwa benki ya watu wa Zanzibar katika eneo hili la Forodhani, tumezungumza na mmoja hapa, tunazungumza na mmoja shuhuda ambaye alikuwemo ndani ya jengo hili.
Tukio linatokezea, tulikuwa tuko ndani humu katika benki ya watu wa Zanzibar tukitoa huduma kama kawaida, huduma zikiendelea, lakini kwa bahati tukaanza kusikia mtafaruku na vumbi na kelele kuu kuashiria kwamba ile jengo linaporomoka. Baada ya kwa vile sasa wateja wakaanza vurugu vurugu na kutaka kukimbia kutoka nje, kuangalia mlango hakutokeki kwa sababu ndo lilipotokea ile athari ya tukio. Ilivyotokezea sasa kwa mlango wa nyuma ambao kutokea wafanyakazi, ndio tukabidi tutumie mlango huo wa kwenda kufungua na kupita, tukapita nyuma kule katika ile hoteli ya Wahindi tukapata kutoka.
Mimi nilikuwa na process zangu nazifuatilia toka majuzi kwa mambo haya ya kibenki, lakini nilianza kufuatilia kule Malindi. Sasa nimekwenda pale Malindi nikaambiwa imehamishwa huku, lakini katika ile mambo yangu nafuatilia, inabidi nirudi kwa mhasibu wangu kazini kwangu. Nimetoka kule baada ya kupata nini bank statement Kwerekwe, nikabidi nije zangu kazini. Kutoka kazini kwa mhasibu wangu ikabidi akanambia nenda kwenye benki yako. Nikaja zangu hapa Forodhani, kwa vile pale waliniambia wale Malindi washahamia huku Forodhani kwa jengo lao la zamani. Nimekuja, nilipofika nikamwambia nataka kuonana na shida na meneja. Ikabidi wakanambia mwambie askari pale akuangalizie kama hamna mtu. Nikaingia ndani kwa meneja. Sasa tuko katika mambo ya kumuuliza masuala yangu ambayo nilokujia. Ananifahamisha, tukasikia kitu kama kino nini. Nikajua mimi ni ngurumo, labda kuna wingu nje ni mvua. Sasa yeye meneja ananiangalia mimi na mimi namwangalia yeye. Sasa yametoka madongo, sijui kama majiwe, sijui kitu gani kimenipiga mimi hapa. Nataka nikifika mbele huko nikaangalie mgongo wangu, maana nahisi natembea lakini kuna kitu kinaniuma. Hatuona manager alipofungua lile geti na mimi sijui geti au nini, kana akasukuma kioo na mimi nikamfuata nilipotoka. Kutoka pale kwenye reception pale hatuonani, naona tu kuna watu wa migongo wengine wanapiga makelele wala nini, nasikia piteni kwa huku, msipandiane mtaumizana. Sasa tukaja tukasukuma sukuma hivi tukaingia hivi, kila mtu anaraba roho yake. Tukatokeza hivi, nadhani na kilango cha emergency, nadhani sina uhakika, kwa nyuma kikafunguliwa, sijui, sina uhakika, lakini nimeona pawazi. Tukatokea kwenye kijumba cha yuko Muhindi, tukatokezea kwa jikoni, kumbe ni restaurant ile. Tukaja tukaambiwa piteni kwa hapa, tukajitokeza tuko restaurant, tukaona nje, nikasema alhamdulillah, Mungu katuvua tuvue hili na jengine. Shanifahamu. Lakini kwa nilivyotoka huku nje naliona hili jengo ambalo lilokuwa la benki, sijui ka benki zamani, halafu sasa hivi sijui benki la kitu gani, ambalo hilo ndio lilianguka likaangukia PBZ. Kuangukia na sisi tumo ndani ndio likatupandia sisi juu, ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo vumbi la ndani limetueffect, wengine ndio wamepelekwa hospitalini ambao walikuwa kama makukuwa na kitu sielewi. Wengine vumbi ndio la affect, kwa sababu vumbi tulikuwa hatuonani, lazima ujifunike mdomo wako na pua kidogo utanua. Sasa wengine kutapa kwake raho, kila mtu na kutapa kwake. Wengine anajua chako kutaka ile kupata ile manusura, haelewi hata anafanya nini.